Tunaenda kutekeleza lile lengo la kuhakikisha mpango wetu wa kujielekeza kupunguza hewa ya ukaa wastani wa asilimia 30 mpaka 35. Tunaona barafu inayeyuka katika maeneo mbalimbali, a melting of polar ice. Lakini sio hilo, utakuta bahari maeneo mengine kina kinaongezeka, kina cha bahari kinaongezeka, na jambo hilo limesababisha katika baadhi ya maeneo mengine baadhi ya visiwa vimeendelea kuliwa. Sababu ya kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Mkutano wa COP26 mwaka jana tulipokuwa kule Glasgow, tuliwekeana commitment ya nchi mbalimbali, malengo ya nchi mbalimbali. Na Tanzania tuliahidi ya kwamba itapofika mwaka 2030 Tanzania itakuwa na mchango wa kupanda ya kuhakikisha tunapambana na swala zima la emission duniani, swala ya kupambana na hewa ya ukaa, hewa chafuzi ya kimazingira. Tutaenda kuchangia wastani wa asilimia 30 mpaka 35. Lakini hiyo ni mjumuiko wa mambo mengi. Jambo la kwanza, kama nchi yetu ilivyokuwa tajiri katika swala zima la uhifadhi, Tanzania imekuwa ni miongoni mwa nchi ambazo zinasifika duniani. Zaidi ya asilimia 32 ya nchi ya Tanzania yote imehifadhiwa. Piga makofi tafadhali wana Makuduni. Nchi nyingine hawana jambo hilo. Asilimia 32, 32% of total land imekuwa reserved. Hili ni jambo kubwa sana. Lakini leo hii takwimu za mwaka 2016, nchi yetu tuna hekta zaidi ya milioni 48.1 za misitu. Hii ni kazi kubwa inayoendelea kufanyika. Lakini sambamba na hilo, ajenda hii ya upandaji wa miti, maana yake tunaenda kutekeleza lile lengo la kuhakikisha mpango wetu wa kujielekeza kupunguza hewa ya ukaa wastani wa asilimia 30 mpaka 35. Lakini kama haitoshi, ndio maana nchi yetu Tanzania sasa hivi tumejielekeza katika miradi mbalimbali ya mitigation and adaptation. Na katika hili ni washukuru sana benki ya Standard Chartered. Nchi yetu ya Tanzania tumeamua kujielekeza katika miradi mikakati muhimu kwa ajili ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Mradi wa kwanza ni mradi wa mabasi yaendayo kasi katika jiji la Dar es Salaam. Mradi ule umekamilika awamu ya kwanza kutoka Kimara mpaka pale Posta. Lakini sasa hivi tuko katika stage ya mwisho ya awamu ya pili inayoanza Mbagala mpaka pale Posta. Lengo kubwa mradi huu ni kuhakikisha tunapunguza emissions, tunatumia mabasi machache ya mwendo kasi, na plani yake ni kwamba mabasi haya baadaye hatuweze kutumia gesi kwa ajili ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini mradi wa pili ni mradi wa bwawa la Nyerere. Kumbukeni nchi yetu tunatumia trilioni 6.5. Lengo kubwa kuzalisha umeme wa megawati 2115. Mradi huu ni renewable energy ambayo yenyewe itasaidia swala zima la kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kazi hii yote inafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini tuna mradi wa tatu mwingine mkubwa, mradi wa SGR, treni ya mwendo kasi. Kumbukeni ndugu zangu, lengo la mradi huu. Mradi huu unaunganisha bandari ya Dar es Salaam na landlocked country za Burundi and Rwanda, na matarajio yetu huwe na urefu wa kilomita 1457. Mradi huu tunatumia dola za Kimarekani zaidi ya shilingi bilioni 7.5. Lengo letu kubwa baadaye tuunganishe iweze kufika Burundi mpaka Rwanda. Na mradi huu sasa hivi awamu ya kwanza inaanza Dar es Salaam mpaka Morogoro, karibuni iko stage ya mwisho. Awamu ya pili inaanza Morogoro mpaka Makotopora pale Manyoni mkoani Singida, iko katika asilimia nzuri. Awamu ya tano ambayo inaanza Isaka mpaka Mwanza, nayo mkandarasi uko site. Ile awamu ya tatu inaanza Tabora mpaka inaanza Manyoni mpaka Tabora, mkandarasi wa Yapi Markets nayo yuko site. Na ile kipande kinachotoka Tabora mpaka Isaka nacho mkandarasi ameshapatikana. Na mpango mwingine mkakati wa kupeleka reli kwenda kule Kigoma. Katika hili tunatumia fedha nyingi sana. Ile awamu ya kwanza mpaka awamu ya pili tumetumia zaidi ya shilingi trilioni 7.026.
Hizi zote ni fedha nyingi, lakini mradi utakamilika tunatumia dola za Kimarekani bilioni 7.5. Na katika hili naomba niwashukuru sana benki ya Standard Chartered kwa mchango wenu mkubwa katika ujenzi wa reli ya SGR ndani ya nchi yetu. Inawezekana Watanzania wengine wafahamu jambo hili ni kubwa. Standard Chartered mmeshirikiana na serikali ya Tanzania ya Mama Samia Suluhu Hassan ya kufinance ajenda kubwa ya ujenzi wa nyinyi ni marafiki wazuri wa Tanzania. Katika hili mradi huu maana yake nini? Mradi huu maana yake unaenda kuchangia swala zima la kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Jambo hili linaleta faraja kubwa, ndio maana Mr. Helman, I want to thank you very much once again. Sana, mnafanya kazi kubwa sana, na mimi ndio maana mliponipa invitation hii katika short notice, tena bila barua, nikasema nitakuja, piga ua garagaza, nipigieni makofi basi kwa hili.